Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada Mange Kimambi bana amejikuta anashambuliwa na watu baada ya mtoto wake ambaye ni mkubwa, mtoto wake yule ambaye yupo chuo kwa sasa, kuwa ameposti kwenye page yake ya Instagram ujumbe, amemposti mwanamke by the way ambaye kamlea na kumwagia sifa kede kede, akamsifia sana kwamba umeweza kunilea, umenipambania, ni mpaka nimefika hapa, nimefika mkubwa, nimejielewa, vitu kama vile. Sasa watu wakasema kwamba yani Mange Kimambi kila siku muongea Zari, mara Zari yuko hivi ana malezi mabaya, kumbe hata mtoto wake hakumlea. Unajua zile, kumbe anajimwambafai kutokana kuongelea watu wengine, mara wametelekeza watoto, mara amefanya nini, kumbe mwenyewe hakumlea mtoto wake, alimtelekeza mtoto. Sasa Mange kile kitu kwa kimemkera sana, akasema kwamba hapana, inabidi nielezee hili swala vizuri, chanzo cha mimi anakukaa mbali na mtoto na mtoto kulelewa na mtu mwingine. By the way, mtoto huyu inaonekana kabisa alilelewa sehemu, yani alilelewa, alichukuliwa na babake kutoka kwa Mange Kimambi, akawa amepelekwa kwa shangazi yake ambaye ni kakake, dadake na aliyekuwa amezaa na Mange Kimambi yule mwanaume ambaye ni babake na mtoto wa Mange Kimambi. Sasa shangazi mtu akawa amemfukuza yule binti, yule binti akaenda kulelewa sehemu nyingine, akaenda kulelewa kwenye vituo vya kulelea watoto. Sasa yule mdada ambaye alimlea ndo amejikuta anapewa sifa nyingi na mtoto wa Mange Kimambi na watu wakashangaa sana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuwa amepata taarifa, kile kitu kikamuuma sana, ikabidi aelezee kiundani zaidi, kiunaga ubaga kuhusiana na hili swala, kipi kilitokea, kwa nini mtoto akumlea, ilikuwaje mpaka afikia hiyo hatua mtoto akaenda kulelewa na huyo mwanamke ambaye ameweza kupewa shukrani na mtoto wake. Sasa nitakusogezea ujumbe. Comment iko nasema kwamba Mange, umeona posti ya mwanao alivyokuaibisha kule, yani amempa credit mtu mwingine kabisa, na wewe ulikuwa busy kujisifia eti ni mwanao umemzaa, akakupiga chini na akakupiga na kitu kizito cha ajabu usoni. Malipo ni hapa hapa duniani, aibu unaona mimi jamani. Wewe unasema kwamba maelekezo jamani, jinsi ya kumpigia kula, mambo ni moto sana jamani. Da, aisee, Mange Kimambi ulikuwa unajidai kwamba una mtoto, kumbe mtoto mwenyewe hakuelewi kabisa, anamappreciate mtu mwingine. Unasema kwamba akasema kwamba huyu mwenyewe akaenda kusema kwamba imagine jamani, Mange Kimambi kila siku yeye ni kutukana Watanzania, anamtukana mara Zari the Boss Lady, sio mama bora, hadi kichwa chake kinaweza kuuma kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu, anashindwa kufocus kwa mambo yake. Leo hii ameaibishwa na mtoto wake kabisa, her own child, ambaye alikuwa anajidai kwamba ni mtoto wake kamlea ni nini. Leo mtoto kajikuta anamappreciate mtu mwingine ambaye tofauti kabisa na Mange Kimambi, kama mama mzazi, kama mama mlezi aliyempambania mpaka kufikia hapo alipofika. Kwa hiyo sio Mange Kimambi tena. Wanasema kwamba Mange Kimambi ulikuwa unajidaia nini? Ulikuwa unajidaia nini wakati wewe mwenyewe kumbe hata mtoto wako hujamlea? Acha hizo kuwa unaongea wenzako. Acha hizo kuwa unaongea wenzako. Before hujaongea basi fikiria wewe mwenyewe una kitu gani ambacho una kitu gani ambacho hujakitimiza, hujakiweka sawa. Kwa hiyo acha kuwa unaongea wenzio Mange Kimambi. Mange Kimambi akawa amepaniki sana, akaja akasema kwamba akaposti na kusema, akaposti hizo jumbe, akaja kusema kwamba part 1 nataka nielezee leo kinagaubaga part 1. Kwa vile naongeleaga sana mambo ya watu inabidi na yangu niyajibu. Akacheka sana. Though sioni cha kujibu hapa, rudini posti zangu za nyuma. Sijawahi kuchukua credit kwa mwanangu kuingia chuo au kufika sehemu yoyote. Credit yote nilimpa baba yake mzazi na niliandika vizuri sana, na kama mnakumbuka nilisema huyu mtoto kapitia mambo mengi mno, hamuwezi kuelewa. Sikutaka kuongelea situation ya mtoto wangu sababu ya privacy zake yani, ila kwa vile leo ameposti nitawapa explanation why kamshukuru yule mama na sio mimi. Akaenda kusema kwamba kwa wale walionijua majuzi, sikuwahi kuishi na binti yangu tokea ana miezi 3 kwa sababu za kifamilia. Kwa wale ambao umenijua juzi, sikuwahi kuishi na binti yangu tokea akiwa na miezi 3 kwa sababu za kifamilia. Akasema kwamba ikiwa kwamba baba yangu hakutaka kusikia nimekuja kuishi na binti yangu baada ya kuolewa na akaja kuishi na mimi Marekani. Anasema kwamba she became a teenager, tukawa tuna butt heads a lot na babake was not helping making the situation better. Akawa anampa mtoto Way out of not dealing with me. Anasema kwamba arudi UK baada mimi kuwa nimemchukua tuishi naye Marekani, babake akawa anataka au anamchukua mara kwa mara arudi UK. Yaani kwamba mtoto akawa ana option, nikigombana naye sitaki afanye hiki au kile, anasema anataka kurudi nyumbani kwa babake London, na babake anamjaza kichwa ndio rudi UK tu, mama kama vile kama anakufanyia hivyo wewe rudi tu nyumbani. Akaenda kusema kwamba akanizingua nikagombana naye na babake. Anasema kwamba nikagombana na babake mno, ila at the end of all baba na mtoto walishirikiana na wakarudi UK wote. Akasema kama nililia sana, nililia sana kama mtoto, ila mwisho wa siku nilimpandisha ndege 2016 nikamrudisha kwa babake. Mtoto kafika kwa babake, hatuongei kabisa. Akasema kwamba mi nikachill, nikasema mtoto ni wangu, nimemzaa mwenyewe, ila siwezi kumpigia magoti, kumnyenyekea hata siku moja. Akasema kwamba one day atakuwa atajielewa kwamba nilivyokuwa namwambia sio nilivyokuwa namwambia au nilivyokuwa navitaka was for her, kwa ajili ya maisha yake mazuri. Moja ya hivyo vitu vyote ilikuwa to become a singer. Kwamba I don't want to hear nothing about that. Asa kwamba long story short, mtoto kafika UK, kumbe baba mtu hana uwezo wa kuishi naye. Kumbe mtoto anaenda kuishi kwa dada yake wa baba yake. Mimi wamenificha, maana walijua nisingempandisha ndege kama ningejua anaenda kwa ndugu. Akaenda kusema kama baada ya muda mfupi mtoto akagombana na shangazi yake, shangazi yake akamkick out kutoka kwenye nyumba yake. Mtoto siku moja katoka shule, hana pa kwenda kulala wala nini, shangazi hamtaki nyumbani, babake karudi Tanzania. Mtoto akaingizwa kwenye system ya foster care ya UK. Hapo mimi sijui hili wala lile, maana mtoto siongei naye toka kaondoka. Lakini one day nikashangaa mtoto kanitafuta, mama I miss you. Uwi, nililia sana siku hiyo, nililia sana maana nilikuwa nimeumisi, ila kumwangukia kumwomba msamaha mwanangu siwezi kabisa. Mtoto niliyemzaa kumwomba msamaha nilikuwa nimeshakataa hicho kitu. Kwa hiyo nikafurahi sana baada ya kuwa ameniomba msamaha. Hiyo ilikuwa ni part 1 ya ujumbe wa Mange Kimambi kuhusiana na mtoto wake. Wewe sijui una maoni gani? Dopesha kwenye mtandao, lakini kama ndo mara kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Usisahau kulike, kucomment. Tukutane baadaye mpenzi na mfuatiliaji wa Tugeza.